Lakini inawezekana huyu Isa anayesema hapa itakuwa labda sio Yesu.
Hata kama wewe kwa dhana zako Isa huyo tu, ukiwa sio Yesu, huyo Mariamu hapo yuko upande wa wapi? Wa mashariki.
Wa nini? Kumbuka alikuwa upande wa mashariki wa nini huyu Mariamu?
Huo msikiti ni, unajua wewe ni nini? Ni hekalu la Suleimani hilo.
Sawa, alikuwa upande wa mashariki wa hekalu hilo.
Yaani ukisikia mashariki iko hivi, umeona hii dunia ilivyo.
Ndio. Ndio.
Kuna kaskazini huku, mashariki huku, magharibi huku.
Ndio. Ndio.
Hebu Mathayo 2:13.
Mathayo 2:13.
13.
Sawa.
Nikushibishe na hapo.
Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Basi ngoja nianzie hapa. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herodi, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Umeona hapa? Mamajusi wa mashariki walifika Bethlehemu ya Uyahudi, wanauliza. Endelea.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Kwa nyota ilionekana wapi?
Mashariki.
Mashariki. Haya tufanye sie kwenye Qur'ani, Mariamu naye yuko upande gani?
Wa mashariki.
Haya tufanye wawili tofauti.
Wa hekalu.
Tufanye wawili tofauti. Yani tujizime data, kwa maana mimi tufanye data yani tunazizima kabisa.
Sawa.
Pap, data zimezimika kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo hapo internet hakuna tena kwenye mtandao.
Sawa.
Haya, huyu Isa mama yake yuko mashariki, na kwenye Biblia Yesu ambaye ni tofauti, yeye pia mama yake yuko mashariki. Halafu tufanye watu wawili tofauti.
Sio mama yake, mamajusi ndio walikuwa mashariki. Elewa hapo, mamajusi wa mashariki walikuwa wameenda wao hapo mashariki hapa ndio wakaiona nyota.
Lakini nyota wanaiona iko upande gani?
Ya, wao waliona nyota mashariki na wenyewe walikuwa mashariki.
Rudia. Haya.
Yaani kwamba useme bwana niliona gari Iringa, maana ukiwa Iringa.
Unaweza, umesikia?
Na yeye hapa anasemaje? Mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu akasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki.
Sawa. Tuliona nyota yake mashariki.
Mashariki. Ndio.
Waliona nyota yake wapi?
Mashariki.
Sawa.
Kwani unafikiri wao walikuwa wapi? Wao ndio walikuwa mashariki.
Ngoja nikwambie, umeona kaskazini, unaweza ukawa kaskazini lakini unaiona kaskazini.
Sawa, lakini ukiwa kaskazini huwezi kuiona kaskazini.
Ngoja basi nikwambie, ukiwa kaskazini unaweza ukaiona kaskazini, na ukiwa mashariki utaiona mashariki, magharibi.
Huwezi kuiona kaskazini. Na ukiwa mashariki unaweza kuiona mashariki.
Kwa mfano hapa Dar es Salaam ni wapi?
Ehe. Huku tunasemaga ni mashariki kwa upande wa Tanzania.
Haya, ngoja. Hivi sisi tukiangalia huko kulia kunaitwaje?
Huko ndio mashariki kwenyewe.
Kwa nini sisi tuko mashariki alafu tunaiona mashariki?
Ndio ninachokuambia kwamba hata hawa mamajusi waliona mashariki.
Walikuwa mashariki wakaiona nyota upande wa mashariki ambako ndio Yerusalemu, na ndio maana kule inaitwa Middle East, mashariki ya kati.
Na nyota mashariki. Ndio. Okay.
Kwa hiyo waliona nyota mashariki. Haya, turudi tena tufanye kwamba huyu Yesu wa Qur'ani na Yesu wa Biblia tofauti, lakini huku malaika ndo anapeleka taarifa.
Sasa
Ngoja basi tujizime data, hawa tofauti. Yaani hawa tofauti ndio vizuri wakiwa hata tofauti, kwa sababu wenzetu wanamwabudu huyo Yesu. Si tufanye tofauti kama vile unavyotaka, lakini huyu wa kwenye Qur'ani mama yake anaitwa Mariamu, na wa kwenye Biblia mama yake anaitwa ngoja basi tufanye hivyo hivyo tofauti.
sawa. Ndio. Mariamu, ila tabia zao tofauti. Ndio.
Huyu wa kwenye Qur'ani ni Muisraeli Myahudi, na huku kwenye Biblia ni Myahudi, lakini tufanye hivyo hivyo tofauti.
Ndio. Ndio.
Huyu wa kwenye Qur'ani yeye alikuwa bikra, na wa kwenye Biblia bikra. Haya, tufanye hivyo hivyo tofauti. Haya, hawa tofauti. Tuendelee na mada yetu.
So hapo hapo. Kumbuka huyu alienda kujitenga. Akaweka mpaka pazia. Alikuwa amejitenga, alikuwa anafanya nini? Maana alikuwa anasubiria kwamba alikuwa na promise. Ndio maana alijitenga.
Ngoja.
Tumtabirie Mariamu aliyejitenga.
Inawezekana wewe unajua alikuwa na promise gani?
Alikuwa alijitenga. Maana alikuwa na promise ya kukutana na huyo aliyejifanya hapa ndo malaika mwenyewe.
Ndo walikuwa wanakutana.
Si ndio maana alijitenga. Kwa nini alijitenga na jamaa zake?
Kwa nini usiseme walikutana na Yusufu? Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia Yesu na Yusufu
Nisiseme walikutana na Yusufu na andiko limeandikwa hapa alikutana na huyo anaitwa Roho hapa. Si imeandikwa kabisa. Alijitenga. Au uone hapa amesema alijitenga. Kwa nini alijitenga? Haya, tunakuja hapo. Alipewa mimba, akaichukua, akaenda akazaa. Yule wa kwenye Biblia sisi tunavyojua amekaa miezi 9 na akaja kumzaa Yesu.
Alikaa miezi 9.
Wakati huyu mwingine akaichukua mimba akaenda kazaa. Dakika hiyo hiyo.
Basi sasa umesikia? Kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Na yeye huyu mwingine akamwita mtoto wake Isa, wakati yule mtoto sisi tunamjua ni Yesu.
Tulia hivyo hivyo. Tunarudi huko. Maana mimi naenda vile pale ugonjwa unapoumwa mtu. Unajua mtu unaweza ukamlazimisha, bwana mimi nitakupasua jipu.
Sawa.
Wakati kijipu kiko kidogo lakini anaumwa mguu umevunjika. Basi tunatakiwa kwanza huko utibu mguu kwanza ule ule unaoumwa.
Sawa.
Kwa hiyo kumbe Mariamu wa kwenye Biblia alijitenga.
Haja sio kwenye Biblia.
Mariamu wa kwenye Biblia alipochukua mimba alizaa miezi 9.
Ndio.
Sawa. Mwezi wa 6 Malaika Gabrieli anatumwa na Mungu kwenda mji wa Galilaya kupeleka taarifa.
Ndio. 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 Okay.
Si ndio?
Ndio.
Mwezi wa 6 anapeleka taarifa.
Ndio.
Tarehe 25 mwezi wa 12 Yesu amezaliwa, watu wanafurahia.
Ndio. Hajazaliwa tarehe 25. Nani amekwambia amezaliwa tarehe 25? Tupe andiko.
Wewe unalo andiko kwenye Biblia? Mimi andiko sina, na washangaeni nyie.
Hata mimi sina andiko.
Sasa Wakristo, sasa kwa mujibu wa Biblia inasema hivi, kwa mujibu wa Wakristo wenyewe wanasema Christmas, yani tarehe 25 mwezi wa 12 amezaliwa Yesu.
Yeye amezaliwa miezi 9. Ndio. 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 Kabisa.
Na sisi huwa tunapata tabu, tunawaambiaga kwamba Christmas pale kuna X alafu mess.
Ndio.
X ni 10, Mass ni meza.
Okay.
Ile ni meza ya watu 10 walikaa kwa pamoja. Wale walipokaa mabishop 10 wakishirikiana na waumini mwaka 318 wakaja kupitisha mwaka 321 AD, yani under domino.
Okay.
Na waliyafanya haya, mojawapo ni kupitisha Krismasi kuwa ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu.
Ndio.
Lakini siku hiyo wakakata mitende.
Ndio.
Baada ya kukata Krismasi pia walivyochukua mitende, si tukashangaa kwa sababu wanasema Yesu kazaliwa kwenye mavi ya ng'ombe. Baada ya kuchukua mavi ya ng'ombe wakapakaa au wakabeba, wao wakakata mitende. Na Mungu anasema Nabii Isa alizaliwa kulikuwa na mitende. Sasa wanakata mitende wanamwenzi alipozaliwa Yesu kama Qur'ani inavyosema. Baada ya kuchukua mavi ya ng'ombe kumwenzi alipozaliwa Yesu, wakapaka mavi ya ng'ombe, wakakata mitende ambayo inasemwa na Qur'ani. Kwa hiyo wewe wazungu wanakuzungusha.
Hawanizungushi, mimi nilikuwa nakwambia tu hawa ni tofauti. Kwanza hata hivyo unavyosema sijui alizaliwa. Yesu hajazaliwa mo kwenye mavi ya ng'ombe unakosema.
Kwa hiyo
Hayo unayasema wewe kwamba amezaliwa kwenye mavi ya ng'ombe. Yeye Yesu alizaliwa, isipokuwa alikuwa ameenda. Kumbuka wapo ugenini. Walivyoenda kule ndipo walipoenda kupata, wakakosa nyumba ya wageni, wakawa wamelala kwenye holi.
wakakosa nyumba ya wageni.
Yani kati ule ulikuwa ni mji. Sio kwamba walikosa guest.
Hivi unaweza ukazaa papo hapo afu ukaanza kuzurura?
Nani alizaa kaza kuzurura? Papo hapo.
Amna.
Papo hapo.
Yani unazaa unamaliza unaanza kuzurura. Unaweza?
Haiwezekani uanze kuzurura. Unajua maana kuzurura lakini si unajua?
Sawa. Sasa kama ni hivyo, Mariamu kazaa.
Ndio.
Biblia inasema hivi, haijataja wapi alipozaa kwanza.
Ndio.
Inasema akamzaa mwanawe,
Ndio.
akamzaa mwanawe akamweka katika holi ya kulia ng'ombe.
Ndio.
Sio alipozaa akazurura.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana pale kulikuwa na mavi ya ng'ombe, holi ya kulia ng'ombe, zizi la ng'ombe.
We, kwenye zizi la ng'ombe kuna kuwaga na mavi ya ng'ombe.
Mule kuna kuaga na chips. Zizi la ng'ombe za kuaga chips. So
Sawa, we tufanye hujawahi kuliona zizi la ng'ombe wala hujawahi kuingia ndani ya zizi la ng'ombe, lakini
wewe unadhani zizi la ng'ombe kuna kuwa na nini?
sijajua wewe unachukulia zizi la ng'ombe kivipi, lakini vyovyote utakavyochukulia wewe, vyovyote utakavyochukulia, sio kila zizi la ng'ombe linakuwa hivyo unavyotaka. Yaani hivyo unavyotaka, labda inawezekana wewe kwa ulioyaona.
Hebu 2:1 Mata Luka, 2:1 Luka.
Kuna sehemu kunakuwa na mavi ya ng'ombe.
2:1 Luka.
Sawa. 2:1 Luka. Maneno mbona wewe unayabuni sana mwenyewe, unayatoka wapi?
Yaani hebu ni wapi ya maneno yako kwenye Biblia?
Kwamba kulikuwa na mavi ya ng'ombe.
Wewe soma tu.
2 inasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watoto wote wa ulimwengu.
1 Luka. Endelea.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye ana mimba.
Haya.
Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzazi,
Sasa ngoja kidogo kidogo hapo hapo. Lile swali lako inawezekana huko Mariamu kwenye Qur'ani alijitenga, alikuwa na mpango wake. Kwenye Qur'ani kule hakuna mpango. Mariamu alikuwa kwenye uchamungu. Lakini sasa swali ungeuliza huko kwenye Biblia huko. Tunaanza afu tunarudi kule kwenye lile andiko letu. Huku tunakuta kumbe Mariamu na Yusufu siku zote wako pamoja. Wanatembea, mara wanazurura huku, wanazurura kule.
hawakuwa wanazurura huko wanazurura kule.
Alafu sasa
We unachanganya mambo, unachanganya mambo. Ngoja kwanza hapo hapo. Ukisema walikuwa wanazurura huko wanazurura kule, unamaanisha kama walikuwa wanazurura. Wakati hapo walitoka kwenye mji waliokuwa wanaishi, walitoka mji waliokuwa wanaishi wakawa wanarudi kwao kuhesabiwa sensa. Elewa hivyo.
Kwenye mji wa kina Mariamu kwenda kuhesabiwa.
Sasa huko sasa wewe nikuulize swali. Kwa mfano wewe una mwanamke, unatembea naye, mnaenda kwenu, mnalala pamoja, mnaamka asubuhi, mnaenda dansi, mfano nakutolea. Mnarudi twende nyumbani kwenu, mnaongozana mmeshikana mikono mpaka nyumbani kwenu. Alafu unatembea bikra huyu, akija kuzaa mtoto huko, huyo bikra huyo. Na ndio maana mnasema Yesu wa Qur'ani na Biblia tofauti, kwamba wa kwenye Biblia ujue Mayahudi kuna vitu wamesema, lakini sisi Waislamu hatuko hivyo. Sisi tunaamini Yesu alizaa bila baba, ila nakupa pointi. Wayahudi wanasema Yesu ni mtoto wa zinaa.
Wayahudi, sawa?
Kwa nini? Wanasoma hilo andiko, haiwezekani mwanamke na mwanaume wako siku zote, hakuna ushahidi, alafu useme huyu mtu hajaguswa. Hiyo nakupa pointi. Ndio maana Wayahudi siku zote hawamkubali Yesu.
Ndio.
Ukisema Yesu mtukufu, Wayahudi wanakuchinja kule Israeli.
Okay.
Umeona eh? Lakini Waislamu wanaamini madamu Mungu kasema. Mungu kasema Mariamu alikuwa bikra. Sisi tunaamini hivyo. Iwe walifatana, iwe walikuwa wote, iwe waliogelea bichi, lakini kwa mujibu wa Qur'ani Mariamu alikuwa hana michezo na wanaume.
Okay. Sawa kabisa.
Hiyo ni mipango tu hiyo ya kutengenezwa, mipango michafu ya hao wazungu, kwamba ionekane kila mtu awe na demu wake, kila mtu na demu wake, ndio hiyo hapo.
Okay.
Haiwezekani we mwanamke, ye mwenyewe tukamwona malaika anamwambia rudi, muogope Mungu, atakuwa na mtoto wa kiume, wanaongozana. Alafu mzee Zakaria si ndio ilipigwa kura amlee Mariamu?
Okay.
Unakumbuka kura ilipigwa, mzee Zakaria anamlea Mariamu.
Ndio.
Hivi mzee Zakaria ni nabii. Kuna nabii anakubali binti yake achukuliwe na boyfriend wakatembee wakazurure? Yupo? Hakuna nabii kama huyo.
Okay.
Ile ni michezo tu inatengenezwa na watu, lakini nabii ni kitu kikubwa. Wewe una mtoto wako anasoma tu shule, unakubali mtoto wa kiume wabebane waondoke usiku? Haiwezekani. Kwa hiyo mzee Zakaria alimlea Mariamu kiucha Mungu.
Okay.
Kwa hiyo mengine Yusufu alifatana alifanyeje, weka tu kando hiyo, weka tu kando, achana nayo, sio kila kitu.
Ni uongo. Ni uongo. Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Either ni mentality.
Tunataka turudi kwenye pointi yetu. Leo nilikuwa na
Sawa, tutarudi. Inawezekana ni mentality ya wewe au vipi? Nyinyi hata nani hivyo kwamba wewe haiwezekani mkaongozana na mwanamke, lazima mtafanya kitendo fulani.
kila siku.
Yaani kwa wewe haiwezekani muongozane na mwanamke, lazima mtafanya kitendo fulani.
Yaani ni hivi.
Kwa wewe.
Ngoja sasa nikwambie.
Ndio.
Kwa mfano, bana, tulia sasa nikwambie.
Nazungumzia kwa wewe sasa. Inawezekana, haiwezekani?
Kuna vitu vinawezekana, kuna vitu haviwezekani.
Okay. Haviwezekani. Sasa kwa wewe tuje kwako.
Ngoja basi. Kwa mfano, bana, mimi nina shida ya kitu fulani.
Ndio.
Sawa, tunaongozana.
Okay.
Lakini nimchukue yule mwanamke nikalale naye asubuhi, tuondoke kwa baba yako, tunakwenda baba yake mwenyewe au kwa mjomba wako, mjomba mtume. Na mtume sheria zake ni ngumu, sio kama wanapochukulia Wakristo, sio lile wapombe wa kazini mitume. Hizi ni propaganda za matusi. Mitume ni watu ambao waliotakaswa na madhambi, ndio wao wamekuja kuongoza watu, ni vioo.
Sawa.
Sasa ndio unarudi mpaka pale mmeshikana, mjomba, mjambo wewe na mkeo. Alafu mnafika pale mjomba kazini bwana.
Nijibu kwanza hilo swali tuendelee. Nitakusaidia tu. Kumbuka kitu kimoja.
Kwa hiyo Yusufu na
Baada ya Yusufu kugundua, ngoja nakusaidia sasa, wewe naona uelewi. Baada ya Yusufu kugundua kwamba Mariamu ana mimba, alikuwa ameazimia kumwacha kimya kimya. Si unajua hilo?
kumwacha kivipi?
Alikusudia kumwacha ana sende kwa sababu alikuwa ameshamchumbia.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mariamu na Yusufu walikuwa wanazunguka pamoja, wanazurura pamoja?
Na hayo ni wewe sasa unayasema. Mimi sijatamka.
Kwani kumwacha?
Nitatamka. Wewe maneno ninayotaka kuyasema nitayasema, ila nisikilize niyaseme. Baada ya Mariamu kugundua kwamba, baada ya Yusufu kugundua kwamba Mariamu ana mimba, aliazimia kumwacha kimya kimya. Malaika akamtokea akamwambia yule alichobeba ni kiumbe cha Mungu. Hata walipokuwa wameongozana hapo wanarudi kuhesabiwa sensa, wameongozana wanaenda pamoja, Mariamu alikuwa ana mimba. Sio walienda kama wachumba, walienda kama ni, yani yule Yusufu aliazimia kumwacha, lakini kashapewa taarifa kwamba bwana huyo sio wa kumwacha, huyo alichobeba ni kiumbe cha Mungu. Ndio maana wanaondoka wote, wanaenda wote. Hiyo ukisema wanazurura unaitengeneza. Hakuna sehemu wamesema walikuwa wanazurura, na hakuna sehemu anasema Mariamu na Yusufu walikuwa wanalala pamoja au walikuwa wanaishi pamoja.
Tuache tuseme, tufanye
Hayo unayabuni. Labda ni hapo kwenye Qur'ani au ni Mariamu kwenye Qur'ani. Ila kwenye Biblia hakuna sehemu Mariamu na Yusufu walikuwa wanalala pamoja, sijui walikuwa wanazurura pamoja. Hapana. Ni hapa tunaiona hii safari kwenda kuhesabiwa na Mariamu akiwa tayari na mimba.
wakati wanakwenda huko kwenye kuhesabiwa, wameongozana na wanarudi huko, wanakuja huku, na mpaka Mariamu,
Ndio. Kabisa. Wanarudi huko wapi? Utaje tu sehemu moja, kwani si ni sehemu moja au kuna sehemu zingine wapi na wapi?
na hapo walipokuwa wanataka kuachana, bwana, kumbe una mimba. Wamekaa, mbona mwenzangu una mimba? Ilikuwa wapi?
Walikuwa wapo kwenye mji wa Daudi, mji wa mbali.
Haya, tulia. Na hapo ambapo umesema kwamba Yusufu aliambiwa hapana, usimwache kwa sababu huyu anacho kiumbe cha Mungu tumboni.
Ndio.
Hicho kiumbe cha Mungu kilikuwa ni cha Yusufu au sio cha Yusufu?
Sijui tunaulizana nini kama unasomaga Biblia hapo haina haja hapo haina haja hata mjadala sasa.
Haya basi, huko tuache.
Kwamba wewe unasomaga kitu gani unataka nikujibu hilo swali na unajua kabisa kwamba hiyo mimba ilikuwa ni mimba ya Roho Mtakatifu.
Na vile mnavyosemaga Yesu Mungu, kumbe unajua kwamba Yesu ni kiumbe cha Mungu.
Na kusaidia uelewe hapo tuendelee.
Umesikia bwana simulizi?
Ndio.
Ni hivi, mimi nimesema hivi, nimenukuu hoja yako ya mwanzo ambayo wewe ulisema huyu Mariamu kwa mujibu wa Qur'ani kajitenga.
Ndio.
Alafu kuna mtu anaenda au yule jamaa alikuwa anamsubiri, yani ukatengeneza kama anadhana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nikawa sasa nakurudi kule kwenye ile dhana yako, nikakutolea ili andiko.
Ndio.
Kwa hiyo katika moja katika mazungumzo nikaja sasa nikakumbushia, nikamwambia unakumbuka uliweka dhana kule Mariamu kajitenga, na mimi nikakwambia ni malaika.
Ndio alijitenga. Nikasema wapo tofauti, yule huyu huko alijitenga, huyu hakujitenga, na huyu mpaka kujitenga ni kwamba ni kama alikuwa na taarifa, kwa sababu walikuwa wameenda wote kuswali msikitini. Kumbuka walitoka nyumbani kwenda kuswali msikitini, wakafika kule, yeye akaenda akajitenga, akajiwekea na panzia kwamba kama kutatokea kitu watu wasione, si ndio? Si ndio hivyo?
Ushamaliza? Ehe. Kwa hiyo kule nikakwambia kule kujitenga kwake, yeye alikuwa hapendi wanaume na anajitenga kwa sababu yeye ni mcha Mungu. Mariamu alikuwa anapenda sana kuomba. Kwa hiyo huwa anapenda kujitenga ili kwenye dua mtu sio lazima uonekane.
Sawa.
Alikuwa anapenda kule anaenda peke yake anaomba dua na nini. Kwa hiyo anapenda kujitenga tenga katika hali za kiibada.
Sawa.
Kwa hiyo malaika alivyoenda alienda kwa sura ya mwanaume. Lakini niliporudi nukta ya pili nikakwambia kwa mujibu wa Wayahudi, wao Wayahudi hawaamini kama Yesu ni mtoto wa halali, wanaamini ni mtoto wa zinaa.
Ndio. Sawa, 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 ni kweli.
Kwa nini wanaamini mtoto wa zinaa? Kwa sababu kama hivi unavyoona Yusufu kazurura na Mariamu, kaenda huku kaenda kule.
Hayo nayasema sasa wewe, sio ya Wayahudi hayo. Ya kwamba alikuwa anazurura na Yusufu, hayo ni ya kwako, sio ya Wayahudi.
Sasa ile walikuwa wanatembea basi pamoja.
Walikuwa wanatembea wapi na wapi? Hebu nitolee sehemu nyingine yote ambayo Yusufu alikuwa anaongozana na Mariamu zaidi ya kuongozana kwenye kwenda kuhesabia sensa.
Aya, Luka 1:5 hiyo hiyo.
1:5 kuna sehemu Mariamu
Wewe soma.
wanatembea na Yusufu zaidi ya pale kwenda kuhesabiwa sensa, mtoto hajazaliwa.
Soma.
5 2:5
1 2:5.
2:5 inasema ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba.
Anza 1:1 hapo.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi.
Endelea.
Ili aandikwa pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba.
Endelea.
Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Tulia. Kwa mujibu wa hiyo Biblia, Yusufu anamhitaji Mariamu
Mchumba wake, mkewe, amemposa
mkewe. Andiko limehitaje?
mchumba wake
Rudia hapo, mchumba wake au mkewe? Mariamu.
aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba.
Tulia.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe Mariamu ni mke wa
Wa Daudi amemposa.
mke. Biblia imesema mke au mchumba.
Mke aliyeposwa.
Kwa hiyo kwa kuwa yeye ni, sikiliza, yani mke huwa hajaposwa, mke kaolewa.
Sasa huyu amemposa, maana ndio maana tunasema mchumba.
Maana yake kuposa ni kuchumbia. Sasa kwa mujibu wa Biblia hapo maana yake sasa hapo ile andiko linakuwa halina pumzi ya Mungu, kinyume chake sasa.
Halitakuwa na pumzi ya Mungu kivipi?
Au la, lina makosa, limekosewa neno moja.
Hakuna lililokosewa hapo.
Ukimwita huyu ni mke wangu ni yule uliyemuoa.
Ndio. Ndio.
Huyu ni mchumba wangu ni yule uliyemposa.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo hapo hapo
Haya, ngoja hapo hapo. Ngoja hapo hapo kwenye mke. Ngoja hapo hapo kwenye mke. Ukimwita huyu ni mke wangu mtarajiwa.
mke wangu mtarajiwa alipo hilo kwenye alipo kisheria.
Mtarajiwa. Kwenye sheria gani? Ina maana ngoja. Mtu akikwambia
Hilo sasa umesikia, hayo ni maneno ya kiuni.
ni maneno ya kiuni.
Mke wangu mtarajiwa, mtarajiwa, mke wangu mtarajiwa. Ushasema mke wangu mtarajiwa, haipo hiyo.
Okay.
Umeona, mchumba maana yake nimechumbia, nimeenda kupeleka posa.
Sawa, tuendelee. Kama sawa.
Mke wangu mtarajiwa haipo.
Upo sawa. Kwa maana hiyo, kwa hapo upo sawa, ili andiko tuliruke tuendelee mbele kwamba huelewi hilo. Sawa, tuendelee mbele.
Ehe, kwa hiyo na maana hapo mkewe, alafu amemposa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mtu anapokuwa mkewe, ndo nikakwambia Mayahudi wao wanalalamika, wanasema hapana, huyu itakuwa hapa kuna kitu kimefanyika.
Okay. Sawa.
Nilikuwa niko kwenye kukujibu nadharia yako ile ulioianza kuileta wewe mwanzo.
Okay.
Ehe, sasa madamu kumbe umeshaelewa kwamba kumbe hakuna kitu chochote kilichofanyika, basi hakuna haja, na ndio maana nikakwambia
Hakuna haja. Kumbuka unaposema hakuna haja, tumetoka wapi? Mariamu ameijiwa na Roho Mtakatifu juu yake. Ndio hapo ukabidi unipeleke kwenye Qur'ani baada ya mimi kukwambia hivi, kwani wewe kwa akili yako Roho Mtakatifu yukoje? Ndio ukanipeleka kule, tukakuta kule Roho Mtakatifu ni nani? Ni mwanadamu mwanamume. Na hapo nilikuwa nataka unithibitishie kwamba Mariamu hiyo Roho Mtakatifu aliyemwingilia alimuingilia, kwa hiyo hakuwa bikira. Si ndio hicho nataka useme?
sasa mimi ndio nilichokuwa nasema hivi, Mariamu yeye kwa mujibu wa aya niliyokusomea hapo hakuwa ameguswa na mwanaume, ni mwanamke mtukufu.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu wewe unang'ang'ania Yesu ni mtoto wa Mungu, ndio maana nikakuuliza kama kweli, yani nikurudishe tu kwenye akili yako. Haya, Mariamu yuko chini, Roho Mtakatifu yuko wapi?
Yupo juu.
Wanafanya nini? Mmoja mwanamke akiwa chini, mwanaume akiwa juu, inakuwaje?
Sijui umewahi kuona mwanamke na mwanaume mmoja yupo chini mmoja yupo juu?
Sijawahi kuona. Wewe ushawahi kuona?
Hujawahi kuwaona?
Wewe ushawahi kuona?
Hujawahi kuwaona?
Wewe hujawahi kuwaona?
Hujawahi kuwaona mwanamke na mwanaume wakiwa yupo chini mmoja yupo juu? Umewahi kuwaona?
Kuwaona wapi kwanza unakusudia?
Popote wewe ulipowahi kuwaona. Na wakiwaona wanakuwaga wanafanya nini? Kwa wewe, kwa sababu wewe manake tayari
Ah. Yaani ngoja, kwa hiyo ukiwa na maana kwamba mmoja akiwa juu mmoja akiwa chini kuna kitu maalum anakifanya.
wewe ndio uliyesema.
Ukiwa na maana hiyo.
Wewe ndio uliyesema. Sasa twende sasa. Huwa wanakuwa wanafanya nini? Hapo ni mwanaume na mwanamke. Twende sasa.
Mimi haya.
Hapo tumeshamaliza. Hapo umeshaelewa kwa wewe, kwa fikra zako ulizoelewa umeshaelewa. Twende sasa. Hapa alikuwa Mariamu yupo chini, malaika yupo nani, Roho Mtakatifu yupo juu. Roho Mtakatifu ni nini? Na Roho Mtakatifu akiwa juu yako anakuwa anafanya nini? Na ndio hilo swali nilokuwa nakwambia.
Haya 6:101 Qur'ani.
6:101 Qur'ani. Na hata wale ulinitoka nipeleka kwenye Qur'ani baada ya kukuuliza swali hilo hilo la kwamba kwani huyo Roho Mtakatifu akiwa juu atakufanya nini? Hata wewe akikuja leo Roho Mtakatifu juu yako atakufanya nini?
Uzuri wa Qur'ani ni ushahidi ambao siku ya kiyama ikifika, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu anasema itakapofika, kuna malaika mmoja anaitwa Maliki, malaika wa motoni.
106 Qur'ani.
Atawaona watu wengi wanaenda motoni, kisha atauliza alam yatikum nadhir, hawakukujieni waonyaji?
106.
Subiri, watasema walitujia. Kwa na kutolea Qur'ani ili siku ya kiyama ikifika iwe ushahidi.
Sawa. 106.
101.
101 Qur'ani. Sawa. Inasema yeye ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi bila ya ruwaza, itakuwaje awe na mwana naye hakuwa na mke? Naye ndiye aliyeumba kila kitu, naye ni mwenye kujua kila kitu.
Bas, kwa imani ya Muislamu, Mwenyezi Mungu yeye ndo kaumba mbingu na ardhi.
Okay. Ndio. Ndio.
Yeye kuwa na watoto, yani uwe na mtoto bila mke, never, hakuna kitu hicho. Hiyo ni kufuru. Kwa hiyo vipi Mungu awe na watoto na yeye mke hana? Ili ni jambo ambalo mtu afikirie, yani Mungu anakuwa na watoto alafu mke hana. Kwa hiyo anakanusha yeye hana mtoto. Kwa hiyo roho ni malaika wa Mungu, yule anapeleka tu ufunuo, anapeleka tu kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu ile amri kuwa nalo jambo linakuwa. Ndio maana Allah akasema tena, inna mathala Isa inda Allah, hakika ya hali ya Isa mbele ya Mwenyezi Mungu kamathalil Adam, kama vile ya hali ya Adamu, tulimuumba kwa dongo tukamfinyanga Yesu, kisha tukasema kuwa, tamko letu akawa.
Yesu aliumbwa kwa udongo. Si unajua hilo?
Yani ni hivi, Yesu ni kiumbe cha Mungu na Mwenyezi Mungu anasema mfano wake ni kama mfano wa Adamu. Adamu tulimuumba kwa udongo tukasema kuwa akawa. Kwa na Yesu tulisema kuwa kwa tamko kuwa akawa.
Na Adamu hakuumbwa kwa kuwa akawa.
Na mimi na wewe
Adamu alifinyongwa finyongwa udongo akapumziwa, akapuliziwa pumzi akawa kiumbe. Hakuambiwa kuwa utakuwa. Hicho kwa inaambiwa kuwa utakuwa zilikuwa ni haya mambo ya jua, mwezi, sijui kuwa mchana, kuwa usiku, maji sijui yakae wapi. Hayo ndio alikuwa matamko. Adamu alifinywanga udongo akapuliziwa pumzi hivi akawa.
alivyopuliziwa tu akawa. Kwa hiyo wewe unaweza ukafinyanga udongo ukapuliza likawa.
Sio mimi, Mungu alikuwa anafanya hivyo.
Kwa hiyo Mungu alifanya mpaka aseme kuwa, yani kwamba ni hivi Mwenyezi Mungu alivyo, yani anapotaka kufanya kitu Yaani anasema kuwa kitu fulani kinakuwa.
Anaumba kwa neno.
Kwa hiyo najichanganya sana. Ndio kwa mfano sasa.
Nakuuliza wewe unachomaanisha si anaumba na kwa neno. Nakwambia utofauti sasa wa Adamu na viumbe wengine na viumbe vingine.
Umetuona sisi. Kwa mfano sisi tulivyo. Sisi tulivyo, Mungu mwenyewe anasema kuwa Juma anakuwa. I A ishike. Lakini B kutokana na baba na mama. Baba na mama inakwenda kuwa pande la damu, damu nyama, nyama mifupa, mifupa kiumbe, kiumbe roho. Umenielewa? Lakini sisi sote tunajiita udongo. Umetoka ku udongo. Wanaosema hivyo ni Wakristo. Umetoka ku udongo, umerudi ku udongo. Na mwanadamu yoyote anapolala ndani, hata kama umeoga mara 70,000, tena uoge usivae nguo uingie kitandani, ukiamka utaukuta mchanga. Jaribu hilo, lazima mchanga utaukuta. Asili yetu ni udongo.
Okay.
Kwa hiyo ina maana hapa kinachozungumziwa nature. Yesu anatokana na asili ya baba yake udongo. Hakika hali ya Nabii Isa, Mungu alisema kuwa naye akawa. Kwa hiyo hapa habari ya Mungu kuwa na mtoto, Mungu hawi na watoto. Kwa hiyo kitendo cha kusema Mungu ana watoto, hili jambo ni jambo baya ambalo halitakiwi, kwa sababu Mungu hatakiwi kuwa na watoto na haileti faida yoyote. Lakini pia ukisema Yesu mtoto wa Mungu, ndio tunarudi kule kule. Wale wanaosema Yesu Mungu, wewe unawaambia Yesu mtoto wa Mungu. Kwa hiyo sasa hapo kazi kwenu, mnabaki wenyewe, Yesu Mungu, Yesu mtoto wa Mungu. Siku utaulizwa wewe, Yesu Mungu au mtoto wa Mungu? Ah, kilipanda kilishuka, tushike lipi? Yesu Mungu. Leo Yesu mtoto wa Mungu. Kwa hiyo Yesu sio. Umeona hapo? Wenyewe mnajichanganya.
Yaani sijajua hesabu mnazopigaga au unazozipigaga wewe unafanya nini?
Hesabu ninazopiga nafanya nini?
Wewe ni kimbwembwe?
Hesabu ninazopiga mimi.
Wewe ni kimbwembwe?
Hujazielewa hesabu ninazopiga.
Ndio.
Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
2 5 Qur'an.
Sawa, nitaenda kusoma.
Soma kwanza.
Nijibu kwanza.
Wewe soma.
Wewe ni kimbwembwe?
Mimi Kimbwembwe.
Ndio.
Mimi ni Muhammad.
Wewe ni kimbwembwe sio kimbwembwe?
Mimi ni Muhammad.
Kimbwembwe sio kimbwembwe?
Mimi ni Muhammadi.
Kana kwanza, wewe ni kimbwembwe sio kimbwembwe?
Kimbwembwe ni jina la babu yangu la ukoo. Kwa hiyo mimi naitwa Muhammadi. Alafu huko Kimbwembwe inakuja majina mengine.
Okay. Babu yako naye ni kimbwembwe? Haiwezekani hilo.
Yeye ndio jina lake.
Wewe ni kimbwembwe sio kimbwembwe?
Mimi ni Muhammadi.
Sio kimbwembwe.
Si unaelewa Kiswahili?
Baba yako ni kimbwembwe sio kimbwembwe?
Baba yangu pia sio Kimbwembwe. Babu yangu ndo anaitwa kina Kimbwembwe.
Baba yako sio kimbwembwe.
Babu yangu ndo Kimbwembwe. Yaani Kimbwembwe ni jina la ukoo.
Okay.
Ushanielewa? Yaani jina la ukoo la wazee ndio hilo jina linakuja.
Ni watu wangapi kwenu, yani wa ukoo wenu ambao wanaitwa kimbwembwe ukitoa wewe?
Hilo kama wanapewa wanatumiwa nickname ya ukoo, lakini sio jina halisi. Ukiniuliza mimi jina lako nani, siwezi kukwambia Kimbwembwe. Labda nikikwambia ni jina la ukoo wangu, lakini jina langu halisi nimepewa na baba. Kwa mfano tuko hapa, kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine, utasema Kimbwembwe yupi?
Okay.
Umeona hilo jina linakuja la ukoo. Kwa hiyo Salumu, bana fulani hivyo.
Kwa hiyo yule mmoja akiitwa kimbwembwe maana wewe hapo unakuwa sio kimbwembwe.
Lakini kwa hiyo ina maana hapa, kwa sababu jina la ukoo, nickname ya ukoo, ukoo wetu Kimbwembwe, lakini nina jina langu.
Ukoo wenu ni kimbwembwe. Baba yako naye wala sio kimbwembwe
Na yeye pia jina lake sio hilo, ila ni jina la ukoo.
lakini ni kimbwembwe.
Ukoo wake Kimbwembwe.
Ukoo wake kimbwembwe. Sasa inawezekanaje mwingine awe na ukoo wa kimbwembwe na wewe tena uje uwe na ukoo wa kimbwembwe?
Lakini jina lake analo. Kwa mfano sisi, wewe, sisi tunatokana na Adamu. Sawa, kuna mtu anaitwa jina kabisa Adamu. Lakini kuna mtu anaitwa Selemani.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Joni, kuna mtu anaitwa Julieta.
Sawa. Wote tunakuta mwisho kimbwembwe.
Lakini wote wanatokana na Adamu.
Nazungumzia hao sasa.
Sasa ukiwaita we Adamu,
Mimi ninachozungumza ni hivi. Huyo labda huyo Juliet, huyo Selemani, huyo Salomo, huyo Muhammad, wote wakiwa wanaisha majina yao kimbwembwe, inawafanya wengine wasiwe kimbwembwe.
wakitaka mtu jina la Kimbwembwe ruksa.
Okay.
Ruksa mtu kuchukua.
Ili mradi tu ni ukoo wake.
Mradi ni ukoo, na akitaka jina.
Sawa. Kwa hiyo Yesu kuwa mtoto wa Mungu inamfanya yule Mungu asiwe Mungu.
Yesu akiwa mtoto wa Mungu, alafu unauliza inamfanya Mungu asiwe Mungu?
Ndio.
Alafu Yesu mnakubali anakuwa si Mungu tena, si ndio?
Nasema Yesu akiwa Mungu itamfanya Mungu asiwe Mungu.
Kwa mfano Yesu akiwa mtoto wa Mungu, na wewe unakubali kwamba Yesu si Mungu?
Ndio. Mimi sikubali. Kwanza nasema Yesu ni Mungu, Yesu ni mtoto wa Mungu. Kama wewe ulivyo kimbwembwe na ni mtoto wa kimbwembwe.
Ala, kumbe
Au hiyo haiwezekani wewe uwe kimbwembwe na ukawa mtoto wa kimbwembwe, au mwanao naye akawa kimbwembwe. Haiwezekani.
swali lako liko hivyo. Unaposema Yesu mtoto
Mungu.
wa Mungu.
Nirudie tena. Ndio.
Kwa hiyo kuna Mungu ambaye ndio kamzaa.
Yesu.
Sawa.
Kati ya Mungu aliyemzaa Yesu na Yesu, yupi aliyemzaa mwenzie?
Alimzaa mwenzie vipi na umeshasema kabisa? Yaani wewe useme hivi, kati ya kimbwembwe na kimbwembwe yupi amemzaa mwenzie? Si wote mnabaki kimbwembwe, lakini mmoja anakuwa amemzaa mwenzie.
Yesu kamzaa Mungu.
Yesu hajamzaa Mungu, Mungu kamzaa Yesu.
Kwa nini Yesu hataki kumzaa Mungu?
Hataki.
Wapi anataka Yesu kumzaa Mungu?
Wewe kwa nini unataka kumzaa kimbwembwe wakati na wewe kimbwembwe? Sawa, ninachouliza hivi, wewe babako kwa sababu ni kimbwembwe inakufanya wewe usio kimbwembwe?
Ni hivi, yani kuna vitu lazima ujue.
Ngoja, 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 nimekuelewa. Wewe unaogopa kujibu hilo swali tu la kimbwembwe kwamba wewe uitwe kimbwembwe na mwanao aitwe kimbwembwe na baba yako aitwe kimbwembwe kwa sababu unaogopa tutasema Yesu ni Mungu. Hilo tu ndio unalogopa, si ndio?
Haya, tufanye sasa.
Mimi nataka unijibu maswali kikawaida.
Ngoja.
Wewe ni kimbwembwe, baba yako sio kimbwembwe?
Na mtoto wangu wa kike anakuwa nani?
Na yeye hawezi kuitwa kimbwembwe kwa sababu ni wa kike.
Ndio nakuuliza mimi kimbwembwe.
Anaweza akaitwa Aisha Muhammad Kimbwembwe, haiwezekani?
Haya.
Hataitwa kimbwembwe.
Ni hivi sasa swali linakuja. Mimi si kimbwembwe na mtoto wangu wa kike naye aitwe kimbwembwe na baba yangu aitwe kimbwembwe na babu yangu aitwe kimbwembwe na kaka yake aitwe kimbwembwe na mwingine kimbwembwe na mwingine kimbwembwe.
Ndio. Ndio, na baba yako naye aitwa kimbwembwe. Ndio, na babu yako aitwa kimbwembwe. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hii inakuja, ili jina mnalitumia lakini sio jina lenu nyinyi halisi. Hili ni jina la babu yenu. Hili linaitwa jina la ukoo.
Yaani babu, ngoja, huyo ngoja. Huyo babu yeye anakuwa hana baba.
Ye babu. Sasa yeye babu yake sasa ndo atafute jina lake sasa. Aliitwa nani?
Haiwezekani baba yake naye akawa kimbwembwe.
Haya, sasa huko tunakwenda kote huko.
Na kusaidia wewe uelewe, kwa sababu sijui nakusaidia uelewe ninachosema.
Tunachosha nani?
Unaogopa tu kwa sababu tukisema wewe ni kimbwembwe na baba yako ni kimbwembwe, Yesu atakuwa naye ni Mungu, ndio unachoogopa.
Ala, kwa hiyo mimi siogopi.
Mimi nazungumzia kwenye swali hilo tu la wewe kuitwa kimbwembwe
Mimi ninachoogopa, yani siogopi mimi kuitwa kimbwembwe.
na baba yako kuitwa kimbwembwe.
Na wala siogopi babangu kuitwa
Ngoja, wewe ukiitwa kimbwembwe itamzuia baba yako kuitwa kimbwembwe?
ni, wala haitomzuia yake.
Basi sasa ndo hapo ndo nachokumaanisha sasa hapo naposema mimi huwa nashangaa sana. Mnasema Yesu ni mwana wa Mungu alafu tena mnasema ni Mungu. Ndio sasa wewe leo mtu aje aseme mnasema huyu ni kimbwembwe alafu tena mnasema ni mtoto wa kimbwembwe. Ndio hicho tu nilichokuwa nataka nikusaidie uelewe.
Ala, kwa mfano we mke wa babako unaweza kumchukua?
Sasa hiyo imetoka wapi? Imetoka wapi hiyo?
Yaani nakuja kwa maana hii.
Imetoka wapi tena?
Ngoja basi, ngoja.
Kwanza tu ngoja basi labda nikuulize wewe.
Ngoja tufanye
Hayo kwa mtu yote mwenye akili timamu huko atakuwa na majibu. Tuje tu kwako wewe ambaye hata umelifikiria, kwa sababu mimi kwa akili tu za kawaida siwezi kuzifikiria.
subiri.
Mwanao anaweza kumuoa mamake.
Ushamaliza hapo eh?
Kwako sasa nashangaa hilo sijai hata kufikiria kwenye akili.
Na mimi ndo nauliza nataka.
Sioni kama binadamu yote mwenye akili timamu anaweza hata kufikiria hilo.
Umesikia? Mimi nataka nijifunze kwako. Kwa mfano wewe tufanye ukoo wenu, akina labda akina Kimbangulile.
Ndio.
Si ndio ukoo wenu?
Ndio.
Na baba yako anaitwa nani?
Kimbangulile.
Kimbangulile. Baba yako ameoa mke.
Ndio.
Wewe si Kimbangulile?
Ndio.
Mke wa baba yako na yeye unaweza kumchukua kwa sababu wewe Kimbangulile na baba yako Kimbangulile.
Wewe sasa hayo sasa ya ukoo wenu. Hayo ni mambo ya ukoo wenu. Kama mimi hata kufikiria. Yaani kwamba tu hata kufikiria siwezi kufikiria. Wala siwezi hata kumuuliza mtu swali kama hilo.
Kama hujafikiria sasa Mungu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Alafu kwa akili yako kwamba Mungu tufanye ana mtoto.
Ndio anaitwa Yesu.
Haya, mamlaka ya Mungu yanabaki kwa Mungu.
Ndio.
Sasa na huyu Yesu anakuwa kiumbe cha Mungu. Kwa hiyo sasa ndio haiwezekani, ndio maana nikakwambiaje, Yesu kama akiwa mwana hawezi kuwa Mungu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vya Mungu Yesu hatakiwi kumiliki.
Sawa.
Kwa mfano mimi hapa ukisema kimbwembwe, baba yangu kimbwembwe, mke wa baba yangu sitakiwi kumiliki kwa sababu ile ni haki yake. Ndio maana utakuta hapa tunakuwa wawili tofauti. Kwa hiyo kuna mimi na kuna yeye.
Kumbuka hapo tulikuwa bado hatujaanza kuzungumzia habari ya kumiliki kitu chochote. Tulikuwa tunazungumzia jina.
Sasa tuna
Kwa sababu hapo tunachobishana si ni jina kwanza, bado hatujafika kwenye mamlaka. Kwenye mamlaka tayari Mungu alimpa.
Mungu alifanya nini?
Alimpa mamlaka Yesu.
Alimpa.
Mamlaka. Na Yesu mwenyewe anakiri kabisa mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi.
Amepewa.
Ndio. Na Mungu.
Ngoja basi, weka ubongo sawa. Amepewa. Amepewa. Yaani Mungu alafu anapewa. Anapewa na nani?
Ndio nikuulize wewe sasa, sijui unashangaa nini? Unasema amepewa na nani? Na swali nilikujibu kabla hujauliza. Mamlaka yote ya duniani na mbinguni nimepewa mimi, na amepewa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ehe.
Yesu ikiwa ni Mungu alafu amepewa mamlaka.
Ndio. Ndio.
Huyu anayetoa mamlaka ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu anatoa mamlaka, anampa nani?
Yesu
Sawa sawa. Yesu ambaye ni nani?
ni Mungu.
Kati ya Mungu Yesu na Mungu anayetoa mamlaka, yupi mkubwa?
Mungu anayetoa mamlaka, maana yake yeye anayo tayari.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu mdogo.
Sio Mungu mdogo, ni Mungu kwa upande wake, ni mwana wa Mungu. Na ndio kinachomfanya awe Mungu, kwa sababu ni mwana, sio Mungu mdogo hata kama ni mdogo wake.
Kwa kuwa Yesu mwana, aha. Kwa hiyo unataka kuniambia kwa kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, kwa hiyo amepewa mamlaka na Mungu.
Sio mdogo wake. Ndio. Ndio.
Huyu Mungu aliyempa mamlaka Yesu ni Mungu yupi? Mungu huyo aliyetoa mamlaka kumpa Yesu ni Mungu yupi?
Mungu yupi kivipi?
21 Kutoka.
Kwamba kuna Mungu yupi na yupi?
21 Kutoka.
21 Kutoka. Sawa. Mathayo unaogopa sana Yesu akiitwa Mungu au akiitwa mwana wa Mungu.
Anaogopa kwa sababu Mungu asije akaigharikisha hii dunia. Kwa sababu
21. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako
Mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
katika nyumba ya utumwa.
nilikutoa katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Swali linakuja.
Ndio.
Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila yeye.
Yeye. Ndio.
Huku tunakuta kwa mujibu wa maelezo Mungu anampa mamlaka nani?
Yesu ambaye naye ni Mungu.
Kwa hiyo ina maana kuna Mungu ambaye haitakiwi kuwa na Mungu mwingine ila na huyu Yesu.
Yeye tu. Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa tukisema kwamba tukumwabudu Yesu wakati Mungu alishasema aabudiwe yeye peke yake, watakao mwabudu Yesu je?
Yesu aabudiwa, anaabudiwa Mungu.
Yesu haabudiwi, anaabudiwa Mungu.
Anaabudiwa Mungu. Ndio.
Umenena vema 6:12 Luka.
6:12 Luka. Tuone Yesu anaabudiwa. Mwanadamu amwabudu Yesu, anamwabudu Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu.
Ala, sawa. Kwa hiyo wale ambao wanamwabudu Yesu wanapatia, wanakosea?
Wapi kwa wamemwabudu Yesu? Wapi kwa wamemwabudu Yesu?
Kwa hiyo hakuna kanisa wanalomwabudu Yesu.
Hakuna kanisa linamwabudu Yesu.
Kwa hiyo Waislamu wanaposema kumwabudu Yesu ni kufuru, wanakuwa wako sawa.
Kuabudu chochote tofauti na Mwenyezi Mungu ni kufuru.
Kwa hiyo tunaposema Wakristo wanaomwabudu Yesu wataenda motoni, tunakuwa tuko sawa sawa.
Kama kuna Mkristo anamwabudu Yesu.
Kwa hiyo Wakristo wote mnaomwabudu Yesu kuleni tano hiyo. Kuanzia leo marufuku kumwabudu Yesu. Mkimwabudu Yesu mnaenda motoni.
Wanajua, yani sio wafundishe wewe, wanajua kwamba wanamwabudu Mungu.
Aya, soma hiyo Luka 6:12.
6:12 inasema, mstari wa 12.
Ehe.
Tuanzie hapa, inasema 12. Ikawa siku zile aliondoka kaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu.
Swali linakuja. Yesu anamuomba?
Mungu.
Kwa Yesu anaye nani?
Mungu.
Kama Yesu ana Mungu na mpaka anamuomba na kumwabudu Mungu, wewe unaposema Yesu Mungu unakuwa uko sawa?
Nakuwa nipo sawa kwa sababu najua Yesu ni mwana wa Mungu.
Kama ikiwa Yesu mwana wa Mungu na Yesu ni Mungu, sifa ya Mungu ni kuabudiwa au la?
Sifa ya Mungu ni kuabudiwa.
Kwa hiyo wale Yesu anamwabudu Mungu na Mungu amesema yuko peke yake, usimwabudu Mungu mwingine.
Ndio.
Wewe ukimwabudu Yesu huoni hapo unakuwa umeteleza?
Sijajua nitaona wapi nitateleza ni kwa kiasi gani. Mimi najua Yesu ni Mungu, lakini simwabudu yeye, na mwabudu Mwenyezi Mungu. Wapi nitakakoteleza wakati najua kabisa nina akili timamu, nimesoma, najua kuna Mwenyezi Mungu aliyempa mamlaka Yesu, aliyemtuma Yesu kukomboa, ambapo Yesu anaaga kabisa, anatoka hapa duniani anasema naenda mbinguni kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Kwa nini nianze kuhama, nianze kumwabudu Yesu?
Unajua utakapoteleza ukisema Yesu Mungu na kumwabudu Yesu, utateleza kwa kauli ya Yesu ya 17:3 Yohana, ndo hapo utateleza hapo.
Kwamba nitamwabudu Yesu?
Yaani ukishasema tu Yesu Mungu unateleza hapo.
Umemwabudu.
Kuna kitu kinaitwa uzima wa milele.
16
7 Yohana 17:3 Yohana.
17:3 Yohana. Na uzima milele ndio huu,
Yesu anasema na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Wewe ndio Mungu wa peke yako na wewe ndio Mungu wa kweli. Kwa hiyo Waroma, sijui wa nini, Waanglikana, wale wote wanaosema Yesu Mungu, no, Yesu hataki. Yesu anasema mimi Yesu nimekuja, nataka wakujue wewe Mungu wa peke yako, wewe ndio Mungu wa kweli, sio mimi Yesu Mungu. Na uzima wa milele wakujue wewe. Ili wapate uzima wa milele, wewe ndio Mungu wa pekee. Ili wapate uzima wa milele, wewe ndo Mungu wa kweli. Endelea.
Na Yesu
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
wajue kwamba mimi ni mtume, umenituma. Ndio maana nikakwambia ukisema Yesu Mungu, hapa neno uzima wa milele ili hapa. Kwa hiyo mengine yote ni story katika mji, lakini jambo kubwa na uzima wa milele, yani ili uingie mbinguni ni sharti hili, wakujue wewe Mungu uliye peke yako, Mungu uliye kweli, mimi Yesu ni mtume tu, umenituma. Hapa ndio uzima wa milele. Kwa hiyo mengine
Usiseme kitu kimoja. Ukisema mimi Yesu ni mtume tu uliyenituma, unakuwa umebadilisha maana ya kilichokuwa kinaongelea. Cha kwanza hapa inatakiwa uvijue vitu viwili. Umjue yeye Mungu wa pekee wa kweli na nani? Na nani mwingine ambaye inatakiwa umjue?
na mtume aliyetumwa,
Okay. Sasa ukisema mimi Yesu ni mtume tu, unakuwa umebadilisha.
ambaye alitumwa ni nani?
Lakini ukisema, maana hapo inatakiwa sio umjue Mungu peke yake. Kuna lingine la kulijua ambalo wewe hapo tayari umelikwepa.
Ni hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee, Mungu wa kweli, na Yesu uliye
Huu Mungu wa kweli tuma, na hicho nacho lazima ujue.
Kwa hiyo Yesu
Mungu si hapa anasema kabisa, yale uliyonituma mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye.
katumwa na Mungu wa pekee, inatosha. Kwa hiyo Yesu kapewa kazi na, kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatoa kazi anampa wale wanaosema Yesu ni Mungu.
Mwenyezi Mungu Yesu.
Alafu Mungu wa mbinguni anabaki kwa nani?
Wanaposema Yesu ni Mungu hawamaanishi kwamba ndio yule mkuu mwenyewe.
Hapo sasa. Kwa hiyo wanakuwaga wanazuga tu ile, sio?
Sio zuga, wanajua ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu, sio kwamba ni mkuu mwenyewe. Mkuu mwenyewe yupo na Yesu amekaa kuume kwake. Yeye huyo kwanza hatuwezi hata tuseme hafananishiki, hata tukimzungumzia tuna kama kwa kumpapasa, hakuna anayemjua kama kumjua hivi, hakuna.
Haya.
Na ndio maana hata hapa anasema hakuna aliyemuona.
33:6, tuendelee Zaburi.
33:6 Zaburi. Sawa.
Nabii Daudi.
Nabii Daudi
Jina tukufu hilo.
33.
6. Lakini sio Wakristo maana wanaita David. Wewe David alitoka wapi? Yaani uzungu.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika,
Umeona hapo? Kwa hiyo Mungu huwa anatamka, hata unavyoziona mbingu zinakuwa ni maneno anatamka Mungu. Ndo hata unavyomuona Yesu ni neno anatamka Mungu. Kwa neno la Mungu mbingu zimefanyika. Maanake Mungu anatamka neno, mbingu zinakuwa. Endelea.
na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake, manake yeye anatamka kwa kinywa chake ndio yanakuwa. Hii ndio sifa ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikakwambia mwanzo, Mwenyezi Mungu alivyomuumba Nabii Adamu ni kama alivyomuumba Nabii Isa, alivyosema kuwa akawa. Tunarudi kule nilikwambia, inna mathala Isa indallahi kamathalil Adam, hakika hali ya Isa mbele ya Mungu ni kama hali ya Adamu. Adamu tulimuumba kwa udongo tukasema kuwa akawa, na Yesu tulimuumba kwa tamko tukasema kuwa akawa. Kwa hiyo Mungu anapotamka kitu kinakuwa. Kwa ile hoja yetu ile ya mwanzo, jawabu lake ni hilo hapo.
Sawa.
Naam, naona muda umekwenda sana. Kama kuna naomba ndugu zangu,
Waage watazamaji, watajie jina lako, watajie namba zako.
ndugu wasikilizaji, kwa jina naitwa Mohamed Kimbwembwe. Mimi niko hapa
Ila Kimbwembwe sio jina lako.
ndio. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha. Nawakumbusha Wakristo, nawakumbusha Waislamu. Ni jambo kubwa sana, na hili ni jambo moja katika jihadi kubwa, na mitume ndio walifanya vitu kama hivi. Lakini nipende kuwaita Waislamu. Waislamu mnawasahau sana watu wanaokumbusha. Kuna siku moja niliongea na mtu na shida ya vitabu. Kuna vitabu fulani ambavyo vya hadithi na nini, Biblia ya tafsiri, Qur'ani ya tafsiri na vitu vingine, lakini simpati kwenye simu. Lakini wako watu wengi ambao muko hivi vitabu, mimi sijitaji jina langu wala sijitukuzi, lakini pia hata ukitoa sapota yoyote, mi simbi singeli.
Kazi yangu ni hiyo, mimi nitawakumbusha wasiokuwa Waislamu, nimekunusuru wewe kwa sababu Mwenyezi Mungu alileta hii Qur'ani. Kazi ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema liyundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Kazi ya Qur'ani imekuja kuwaonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu ana mtoto au ana watoto. Lakini pia Mwenyezi Mungu anasema hata ndani ya Qur'ani, sema enyi watu wa kitabu, njooni katika dini. Lakini ziko aya nyingi ambazo Mwenyezi Mungu anasema mwakumbushe, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun, kumbusheni, ukumbusho utawafaa wanaoamini. Lakini Waislamu hata hizo sapota wanapeana kwa kujuana, wanapeana kwa rangi, wanapeana kwa ukoo, wanapeana kwa majina na vitu vinginevyo. Sasa mimi nikushaurini, kama mtu anakuwa na wasaa basi anitafute angalau tuweze kupeleka mbele ili gurudumu la Mwenyezi Mungu, kwa sababu vinginevyo tutakuwa masuuli siku ya Kiyama. Sapota yako umejaliwa wewe uwezo wa kitu chochote vile, kitabu chochote, mawasiliano ni vitu bora, ni kheri. Mbona wenzetu wasiokuwa Waislamu wanawezeshana, wanapigiana simu, wanapeana magari, wanapeana mavyombo, wanapeana nini, lakini mimi hata spika moja sina, spika moja tu sina. Kwa hiyo Muislamu, jiangalie na pesa zako na mali zako. Iko siku moja Allah anasema dharni wa man khalaqtu wahida, niacheni mimi na niliyemuumba peke yetu. Waja'altu lahu malan mamduda, na tukamjalia mali zilizokuwa zimejaa zimesongana. Wabanina shuhuda, na tukamjalia watoto. Lakini mwanadamu huyu ana kiburi, siku ya Kiyama atakutana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama utakuwa wasaa umepata, una uwezo wa kutuma vocha, una uwezo wa kutoa sapota ili gurudumu liendelee. Mimi nataka niende maeneo mbalimbali, mikoani, nchi mbalimbali, Kenya, wapi, lakini kwa kipindi hiki kidogo hela sina, kwa kipindi hiki kidogo hela sina. Kwa hiyo ukiwa na wasaa tushirikiane, tufanye kazi ya dawa, lakini una chochote tuma, ndio kazi ya Mungu itaenda. Hata vocha pia ukituma, alhamdulillah. Sasa hapa ni kazi kwako wewe muumini wa kweli. Utaangalia ikiwa mchezaji wa mpira leo anasapotiwa leo, mchezaji mmoja anapewa milioni 50, si ndivyo? Milioni 50 hiyo ni Kitanzania. Ukienda Ulaya mchezaji mmoja anapewa bilioni 3 kwa siku, kwa mwezi. Mwana music anaimba show, akisimama kwenye jukwaa kila mtu mmoja analipa 30,000. Show moja anachukuliwa kwa milioni 100. Muislamu, inshallah hiyo ilikuwa niko katika kukushawishi wewe kwa ajili ya kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili kazi iendelee. Mara nyingine hata hija, watu wanaenda hija Maka, lakini wanachukua na wenyewe kiukoo, kimisikiti, yani bwana msikiti fulani twende hija, lakini hawaangalii watu wengine. Tutakuwa masuul siku ya Kiyama. Nimelivua dhima, mwenye wasaa afanye hivyo. Nambari yangu ya simu ni 0768 33 42 88. Narudia 0768 33 42 88. 0768 33 42 88. Inshallah fanya umuhimu juu ya mambo haya yasonge mbele. Ndio maana unakuta niko kimya muda mrefu sana. Ukiingia mtandaoni baada ya miezi miwili mitatu, shekhe ulikuwa umepotea. Ndio tunapotea kwa sababu hakuna hata ile supporter, na si haya majambo magumu. Kwa hiyo na wale mnaotaka kweli haya majambo tuendeleze, basi supporter zenu ni muhimu inshallah. Asalamu alaikum. Niwashukuru sana Waislamu na Wakristo, na niwakaribishe Wakristo kuingia kwenye Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu akatuambia inna dina indallahi alislam, dini ya viumbe vyote ni Uislamu. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu afikirie kwanza. Sisi wote wanadamu tuko duniani, pua zinaangalia chini. Sisi sote tuko duniani, hebu angalia tulivyofanana.
Wote tuna itikadi moja ya kula, itikadi moja ya kulala, itikadi moja ya kuumwa maradhi. Sisi sote ni kitu kimoja. Sasa dini zinakuwaje 10,000? Dini iko moja. Kwa hiyo inshallah nawaalika Waislamu, nawaalika Wakristo, nawaalika wapagani, tuwe katika dini ya haki ambayo Mwenyezi Mungu ameiamrisha kwa manabii wake. Ni dini ya Uislamu kama Allah anavyosema, inna dina inda Allahi al-Islam. Kwa haya machache, barakallahu fikum. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna na'udhu minan nar. Allahumma inna na'udhu minan nar. Allahumma inna na'udhu minan nar. Allahumma inna na'udhu min adhabil qabri wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.